Naam, karibu ndugu mfuatiliaji na ndugu mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya MAALIM JONGO Online TV. Leo nayo ni siku, ipo haja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali, kwa zile neema na zile tunu ambazo ameturuzuku, hasa tunu ya uhai na tunu ambayo imeambatana ndani yake afya. Lakini kwa wale ndugu zetu ambao hawakupata bahati hii hasa ya uhai, ambao wametangulia mbele za haki, ipo haja kuwaombea Mungu, Mwenyezi Mungu awapokee vizuri huko walipokuwepo. Na wale ndugu zetu ambao afya zao haziko vizuri, ipo haja kuwaombea Mungu nao kuona namna gani Mwenyezi Mungu akawapa siha katika miili yao, ili tukaendelea nao katika ujenzi wa taifa letu, tukaendelea nao katika kuishi maisha ambayo tunayoendelea kuishi kama wanadamu. Ndugu zangu katika ufuatiliaji wa channel hii, ipo haja ya makusudi kwenda na matakwa ya watu ambayo wanajaribu kutaka kujua, wanajaribu kunifuatilia na kutaka baadhi ya vitu vingi kuvijua. Nikaona ipo haja ya makusudi kuona namna gani naweza nikawapelekea fans wangu, namna gani naweza nikawapelekea watu wangu kile kitu ambacho wao wanakitaka. Lakini kabla tujaingia katika mada, ni kuombe tu subscribe channel hii, kwa maana kila notification itakayoingia, kila madini itakayoingia, wewe ndio utakuwa wa kwanza kufaidika, wewe ndio utakuwa wa kwanza kujifunza na kuweza kuelimika kutokana na kile ambacho kimeingia katika simu yako au kimeingia katika kompyuta yako. Kwa hiyo ni kuombe tu kuendelea kumhuisha, kumfanya aendelee kuwepo MAALIM JONGO, subscribe channel hii. Subscribe channel hii, lakini pia like, lakini pia tia maneno yako kwa maana ya kucomment, lakini pia vile vile share, isambaze kwa watu wengi hiyo video utakayoiona, madini utakayoyaona, sambaza kwa watu wengi ili na wao waweze kufaidika na kupata kile ambacho wanachostahiki kupata kwa wakati husika. Nikuombe basi, watu wengi waliniomba kutaka kujua tafsiri ya nyota, zile nyota 12, nyota ya kwanza mpaka nyota ya 12. Mimi niwaombe tu, hatutoweza kuzizungumza nyota zote kwa siku moja, ila tutakuwa tunazungumza nyota moja moja kuona namna gani kila mmoja mwenye nyota yake aweze kufaidika, kila mmoja mwenye nyota yake aweze kujua namna gani anatakiwa kuishi, na kila mmoja mwenye nyota yake ajue bahati nzuri yake iko wapi na bahati mbaya yake iko wapi. Kama utakuwa na maswali zaidi, pia utanifuata kupitia namba za simu hizo unazoziona zitapita hapo chini ya skrini yako kuniuliza maswali. Kuniuliza maswali na kuhitaji huduma yoyote utakayoihitaji, basi itakuwa rahisi wewe kuipata kutoka kwangu MAALIM JONGO. Kama nilivyokwisha kukutangulizia mwanzoni kuwa tunadili na masuala ya utabiri, tunadili na masuala ya kutafsiri ndoto, tunadili na masuala ya ishara ya mambo au vitu kujitokeza, lakini pia vile vile tunadili na masuala ya tiba kwa magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo nikukaribishe katika channel hii, lakini pia nikukaribishe kwa MAALIM JONGO Morogoro mjini Chamwino ndipo anapopatikana. Karibu. Leo nyota ya kwanza tutakayoenda kuizungumzia ni nyota ya kondoo au nyota ya punda. Nyota ya punda. Kila mtu jamani ana nyota yake, na hauwezi kupinga kuhusu nyota kwa sababu kiasili kila mtu amezaliwa na kila mtu amezaliwa kwa muda maalum. Kwa hiyo ule muda maalum ndio unaokwenda kutafsiri nyota yako. Ule muda maalum ndio unakwenda kutafsiri maisha yako, utotoni mwako, ujanani mwako, uzeeni mwako na mpaka siku ya kuondoka katika mgongo huu wa ardhi. Kwa hiyo naona ipo haja ya makusudi kuona namna gani tunaweza tukazizungumzia hizi nyota, namna gani tunaweza tukazidadavua hizi nyota ili mmoja na mwingine aweze kufahamu mafanikio yake yako wapi, atafanikiwa vipi, afanye vipi ili aweze kufanikiwa. Mfano, mtu anaweza akawa anatumia nyota moja na mwingine tena huenda ni rafiki yake. Wewe unatumia nyota ya kondoo na mwingine pia rafiki yako anatumia nyota ya kondoo. Wewe maisha yako magumu, mwenzio maisha yake mepesi. Unatakiwa ujiulize kwa nini imekuwa hivi. Kabla hatujarudi kule kusema kuwa mipango ya Mungu, Mungu ametupa akili, lakini pia Mwenyezi Mungu ametufundisha vitu vingi tuweze kuvitambua. Kwa hiyo ipo haja ya makusudi tufafanue, tuchambue, tuone bahati yako iko wapi, hasara yako iko wapi, ufanye nini ili ufanikiwe na usifanye nini ili usije ukaharibikiwa. Leo tunaizungumzia nyota ya kondoo au nyota ya punda. Tunamjuaje kuwa huyu mtu anatumia nyota ya kondoo au nyota hiyo ya punda? Tutamjuaje? Tutamjua kwa tarehe yake ya kuzaliwa, lakini pia tutamjua huyu mtu kwa herufi yake ya mwanzo. Tutajua kuwa huyu mtu anatumia nyota ya aina gani. Watu waliozaliwa tarehe 20 Na 1 mwezi wa 3 mpaka tarehe 20 mwezi wa 4, hawa watu waliokuwa katika kundi hili hawa wanatumia nyota ya punda au kwa lugha nyingine nyota ya kondoo. Lakini pia vile vile watu wenye kuwakilisha herufi A, herufi M, herufi Y mwanzoni mwa majina yao, hawa nao kadhalika wanatumia nyota ya kondoo au nyota ya punda. Ndugu zangu, kila nyota na kila mtu anayetumia nyota huwa anakuwa na bahati yake kwenye kila kona. Katika kona ya rangi, katika kona ya siku, katika kona ya fusho lake, fusho gani atumie, katika kona ya kimahusiano afungamane na nani ili aweze kudumu na kufanya vizuri katika masuala yake ya kimahusiano, katika masuala ya kushirikiana kibiashara, katika masuala ya kushirikiana kisiasa, ashirikiane na nani. Tukianza siku yake huyu mtu anayetumia nyota ya kondoo, siku yake ya bahati ni siku ya Jumanne. Siku yake ya bahati ni siku ya Jumanne. Siku ya Jumanne anaweza akafanya mambo na mambo yake yakawenda, anaweza akaliendea jambo na jambo lake likawa lepesi huyo. Kwa hiyo atambue mtu wa nyota ya kondoo kama atahitaji kufanya jambo lake lolote, basi alifanye siku ya Jumanne, litakuwa au litakamilika kwa viwango anavyovitaka. Mtu wa nyota ya kondoo namba yake ya bahati ni namba 9. Namba yake ya bahati ni nambari 9. Kwa hiyo kila mmoja na namba yake ya bahati. Kwa hiyo unatakiwa ujue namba yako ya bahati ni hipi. Hapa watu wanaweza wakajenga hoja, unajuaje kuwa hiyo namba yako ya bahati? Na hiyo namba ya bahati unaitumia vipi? Si ndio? Tujiulize maswali. Wachezaji mpira, mtu anacheza namba 6 lakini mgongoni ana namba 20. Mtu anacheza namba 8 lakini mgongoni ana namba 26. Kwa nini? Hiyo ndio namba yake ya bahati, au hiyo ndio namba ambayo inayompelekea yeye kung'ara na kuonekana. Kwa hiyo lazima tuzingatie pia katika masuala ya namba. Lakini pia vile vile huyu mtu wa nyota ya kondoo, jini anayetawala katika siku yake hii ya bahati, malaika anayetawala katika siku yake hii ya bahati ni huyu anaitwa Samael. Sawa? Anaitwa nani? Samael ndio malaika anayetawala katika siku yake hiyo ya bahati, si nyingine ni siku ya Jumanne, au Israel. Sawa? Huyo ndio malaika anayetawala katika siku yake hiyo ya bahati. Lakini pia jini anayetawala huyu anaitwa Abu Mahariz. Abu Mahariz Al-Ammar. Sawa? Abu Mahariz Al-Ammar ndio jini anayetawala katika siku yake hiyo ya Jumanne, na ndio siku yake ya bahati yeye mtu wa nyota ya kondoo. Akafanya mambo hapo, ujue mambo yake yatakwenda, yatasapotiwa na malaika wa aina hiyo, na lakini pia yatatiwa nguvu na jini wa aina hiyo, Abu Mahariz Al-Ammar. Sawa? Wengine wanamuita Fareg, Fareg. Huyo ni aina moja tu ya huyo huyo jini anayetawala siku hiyo, siku ya Jumanne. Herufi yake ya bahati mtu wa nyota ya kondoo ni herufi S. Herufi yake ya bahati ni herufi S. Rangi yake ya bahati ni nyekundu huyo. Sawa? Na rangi yake ya bahati mbaya ni kijani. Rangi yake ya bahati inaweza kumfanyia vizuri ni nyekundu, na rangi yake ya bahati mbaya ni rangi ya kijani. Sawa sawa, eh? Anasema fusho lake ni kastri, kustri, wengine wanasema kistri. Sawa, eh? Ni vigome fulani vilivyokuwa katika mfumo kama wa mzizi. Atakatakata huyu mtu atachoma siku ya Jumanne kuanzia saa 12 mpaka saa 1 asubuhi anaweza akachoma, au saa 7 mchana mpaka saa 8 mchana anaweza akachoma, na mambo yake yakawa bul bul, mambo yake yakawa mazuri zaidi. Kazi wanazotakiwa kushughulika nao watu hawa: wanajeshi, uchezaji mpira, ufuaji wa vyuma, sawa, masuala ya usafirishaji, tumefahamiana vizuri eh? Ni kazi ambazo wanaweza wakazifanya na zikawa na tija na faida kubwa sana kwao. Ualimu, masuala ya ufundishaji, au uuzaji wa vitabu, au uuzaji wa vifaa vya nini, wa vifaa vya michezo, tumefahamiana vizuri eh? Au kujishughulisha na masuala yanayohusu silaha. Sifa yao hawa watu ni watu ambao kwanza ni wakali, Ni wakali, wakorofi, ni watu ambao wasiopenda kutawaliwa, ni watu ambao wasiopenda kutawaliwa au kushauriwa mambo hata kama yatakuwa ni ya msingi kwao. Watu wa nyota ya kondoo hao. Kwa hiyo watu wa nyota ya kondoo kwa mukhtasari wachukue haya mambo. Kama watakuwa na maswali sana, basi waje katika akaunti yangu ya MAALIM JONGO Online TV waje waulize. Lakini pia wanaweza wakaja Instagram wakanifuatilia, pia wanaweza wakauliza majambo kule. Wanaweza wakaja Facebook, unaweza ukaja kuniuliza majambo. Unaweza ukaja kuniuliza swali kupitia WhatsApp yangu 0672317989. Mpaka siku nyingine tena tutakapokuja kuzungumzia nyota nyingine tena, na si nyingine ni nyota ya pili ambayo ni nyota ya ng'ombe. Kwa heri.